Onesheni mchezo mzuri, wote mabondia wazuri, tucheze kwa kufuata sheria. Mimi nitasimamia sheria, naomba mnisikilize.
Round ya kwanza.
Naam, ni Remmy Madeje dhidi ya Paul Kamata. Paul Kamata ni bondia mzoefu, amecheza mapambano mengi ndani na nje ya Tanzania. Nchi ngumu Urusi, Paul Kamata ameenda mara kadhaa na ni bondia ambaye anasifika kwa anasema nguvu ya mkono wake wa kulia. Remmy Madeje ni bondia ambaye wengi hatujamzoea Ibrahim Class, lakini ukiweza kuangalia body appearance, kile alichokuwa anakiongea unaweza ukakimbia moja kwa moja.
Na
Lakini leo anakumbana na Paul Kamata na rekodi zinaonyesha Paul Kamata mapambano yake ni mengi zaidi ya Remmy Madeje, akiwa amecheza mapambano zaidi ya 15, zaidi ya 25. Naam, Ibra, ni pambano namna gani unaliakisi hapa?
pamoja sasa niliangalia kwamba ni pambano kila mtu ambaye yuko makini, anaanza kwa kusearch, kwani kwa tahadhari kumwangalia mwenzie ataingia vipi. Kwa hiyo hapa round hii tuangalie kwanza nani atafanya nini na nani atafanywa nini. Kwa hiyo round inakuja tuangalie tena inaendelea vipi. Kila round kila mtu sasa anaonyesha umakini, na ukiangalia kila mtu body la Remmy Madeje kwamba kakata vizuri na kweli ni bondia. Na ukimwangalia Kamata kama kawaida yake anaanza mdogo mdogo hivyo, lakini akiendelea mbele huko anakijua yeye. Kwa hiyo ngoja tuangalie round hii ishe kwanza, alafu tuje tunaangalia mchezo wa aina gani unaoendelea sasa hivi.
Hapa Vigoma unavisikia ni Mbagala na Airport.
Mbagala na Gongo la Mboto. Ni vita ya Mbagala dhidi ya Gongo la Mboto.
Mbagala Gongo la Mboto.
Paul Kamata ni bondia ambaye anatoka Gongo la Mboto na Remmy Madeje ni bondia ambaye anatokea kule Mbagala. Kwa ni vita ya Mbagala dhidi ya Gongo la Mboto. Na so far imekuwa ni round ambayo naona mabondia wote wawili wameanza slow kidogo, hakujawa na punches nyingi ambazo zimerushwa, na naona Remmy Madeje anajaribu muda mwingi kutunza umbali na kukimbia Paul Kamata.
Wanamwelewa kwamba Paul Kamata ukijiseti anaweza fanya. Madeje amekuwa na manjojo mengi so far, lakini inabidi achukue tahadhari ya hali ya juu kwa sababu Paul Kamata ni bondia mzoefu, na nadhani kwa mabondia wazoefu Ibra, huwa ukimwangalia mtu usoni au ukiangalia movement zake unajua wapi kuna tatizo na ufanye nini.
Ya vile yani Kamata, yani Kamata bidi ajaribu kumbana Madeje kwamba yani asikimbie sana. Sababu akisema kimbie sana anaweza akamsumbua. Na Madeje kabisa unaona at least mmoja akashamjua Kamata kwamba ana ngumi zake za fasta na light yake, kwa anaweza ikuta nayo ikamletea madhara. Kwa hiyo unaona kabisa yuko makini. Lakini hapo unaona Kamata kashambulia vizuri. Ile Madeje naye kakubali kukaa hivyo hivyo, lakini inakuwa sio nzuri. Ibidi yeye aondoke kwa sky. Kwa hiyo asimfungie gadi. Sababu Kamata ni mtu ambaye anacheza anapana na kusikilizia wewe ambao umesimama. Kwa hiyo anakuwa anajua anapiga punch gani, afanye vipi. Kwa hiyo Madeje inabidi kidogo aoneshe kidogo space, yani atembee, atembee, inakuwa kidogo inakuwa itampa Kamata wakati mgumu kidogo.
Na moja kati ya mambo ambayo nafikiri yanaweza yakatengeneza tofauti ni huo wepesi wa Remmy Madeje, kwa sababu Kamata sio bondia mwepesi sana chini. Kwa hiyo kama Madeje akiamua kutembea tembea sana atamsumbua sana Paul Kamata ambaye yeye huwa anapenda kupigana na mtu ambaye anasimama mbele yake. Kwa hiyo Madeje akiendelea kuwa elusive kutembea tembea,
Epuka mchezo. Inaonekana timu yake imefanyia kazi.
nadhani kama Remmy Madeje akiendelea kucheza hivi alivyocheza kwa kutembea tembea, kuwa mobile kama hivi, nadhani inaweza kuwa fight ngumu kwa Paul Kamata ambaye yeye ni mzito kidogo chini, hana uwepesi kwenye miguu yake. Kwa hiyo kama Remmy Madeje akiamua kutembea tembea sana, I think inaweza kuwa fight ngumu kidogo kwa Paul Kamata, kwa sababu ana nguvu, lakini nguvu zake huwa zinakuwa ni pale ambapo unakuwa umesimama naye kupigana naye. Kama akimlazimisha awe na punch kwenye motion, pengine hiyo knockout ambayo unaizungumza kuna uwezekano tusione.
Mimi nasema imaliziki. Haya, huyu ni Paul Kamata, mjomba wa Mada Maugo, mbunge mtarajiwa Rorya, mwenyewe anapenda kujiita Ndusu Kurukucho, ambaye sijamuona kuja muda mrefu sana kuja kumsupport Paul, lakini kile ambacho mmekizungumza Aidan, mmekizungumza Ibra, naona kama vile akiendi kwa Madeje, kama anasimama sehemu moja ambayo inaweza ikampa matatizo, kwa sababu ndio mchezo ambao Paul Kamata anaupenda.
Na Madeje vile vile kwamba anaonyesha kwamba yani yeye ana dance muda wote, yani muda wote anakwepa, anakwepa afu anashindwa kutoa mikono. Sasa Kamata anakuwa anamset. Kwa hiyo sometimes unakuta ana dance yeye lakini anapigwa yeye. Mikono yake haitoki. Bali angekuwa anatoa tu jab jab zenye hata snap zile fupi fupi, sio lazima utumie nguvu. Akikodoka akiwa anampoteza Kamata nini ya malengo yake. Kwa Kamata sometimes anakuwa na anajua hata nikiingia sipati madhara yoyote.
Haya, anaambia nataka mpigane, maana haoni ngumi.
Ya kweli.
Refa ameona haoni ngumi, anataka mabondia wapigane. Haya, shughuli inaanza tena na watu Najua wengi wanajiuliza nini tena kinachoendelea hapa, lakini ni kweli mabondia walikuwa Madeje anacheza lakini asukumi ngumi. Paul Kamata ambacho amekiona sikielewi ni nini, lakini pamoja na kile anachokifanya Kamata, gadi yake iko chini kabisa, ambayo kama linaweza ikatokea kota kota lolote mambo yanabadilika.
Yaani mikono yake imetulia. Ya kweli.
Naam, Madeje unaweza ukatofautisha na Kamata. Madeje nywele zake zina vidread vidogo vidogo. Paul Kamata
Na vile vile Kamata bidi angalie sana, kwa sababu Madeje anainama sana, bidi angalie sana hizo ngumi. Sasa mtu anaweza akakuta akagongana vichwa wakaumizana, au Madeje vile anaweza akapigana akakutana na mkono akaumia kwa sababu naye anainama sana chini.
kwa jinsi anavyoinuka. Paul Kamata kama vile
Oh! Naona Madeje alipigwa ngumi moja kama akayumba fulani, kwa hiyo akatoka nje kuja kuongea na refa kwenda kusikilizia.
shughuli imeyumba.
Yeah.
Huyu Madeje tena shughuli Madeje hiyo.
Oh, sio mchezo.
Mimi Ibra wewe ulikuwa unasubiri raundi ya tatu. Madeje ana hii angalia Madeje aliwahi kuitoa Mandonga hii. Umeona hiyo, angalia Madeje.
Of course nimeiona.
Hivi kwa nini mtu akidondoka chini akipigwa karibia nake? Lakini raundi inakwisha, inaweza ikamsaidia sana. Ila sidhani kengele imemwokoa, lakini bado anayumba. Angalia miguu yake. Bado Madeje anayumba.
Madeje alipigwa ngumi moja ya kichogo kwa sababu pale, kwa sababu kama alipigwa karibia na kichogo alipigwa pale alikuwa
Yani Madeje alitoa mwangalio fulani. Hiyo ndio ngumi ambayo
Okay,
hiyo.
ilikuwa hiyo
ilikuwa ni ngumi ambayo ilitoa kwenye eneo la temple. Katikati ya sikio na jicho. Ni moja kati ya maeneo mabaya sana ukipigwa ngumi kwa nguvu. Kwa hiyo ilikuwa ni kwenye temple.
ile ni ngumi ya pili, kwa sababu ya kwanza ilikuwa ni kule, si ndio?
Hiyo temple, hiyo ilikuwa ni right hook kwenye temple.
Na hiyo ilikuwa pili.
Ni eneo baya sana katika kichwa cha binadamu.
Kinaonyesha ile reaction na bado anayumba, ingawa sioni stability yake.
Madeje kashtua kidogo, kuonyesha kwamba niko fiti kwanza. Tuangalie yuko fiti kweli.
Amezungumza Aida, ni eneo ambalo amepigwa ngumi linaweza likawa limekata taarifa, lakini bado anasema mimi nipo, macho yangu yapo, lakini ustamilivu kwa Madeje unaonekana unaanza kupungua kidogo kidogo, na Paul Kamata anataka kumaliza ngumi hii kabla Ibra hajazungumza raundi yake ya tatu, na defensive zaidi kwa Madeje, lakini Paul nadhani anaona zile ngumi ambazo zinapigwa na Madeje ngumi ambazo
Yeah. Madeje bidi aende kiumakini kidogo kwa sababu naona kama kashapoteza mwelekeo fulani, kama yani anapiga bila defense.
yeah.
Kwa inabidi kidogo yani aweke defense Madeje.
Nani Paul Madeje.
Yeah. Kwani kama kashaka kama anakuwa naliwe inakuwa sio nzuri kivipi, unakutana na ngumi moja baadaye kupata madhara kuondoka chini, mechi ikaisha hapo. Kwa hiyo ibidi awe makini na hata kidogo kwa masekanda yake pembeni ibidi wamuelekeze kwamba anafunga gadi, ingia kwa akili search.
Ambacho kinanishtua ni kwamba Paul Kamata takriban sekunde moja au mbili amemwachia uso Madeje na anapiga ngumi, lakini sijaona impact ambayo ilikuwa inatoka katika ngumi za Madeje.
Naam. Of course, na nimekuwa nikizungumza mara zote, nilizungumza kwenye build up hapa, moja kati ya weakness kubwa ya Remmy Madeje, kwanza sio mzuri kwenye kulenga na hana nguvu pia kwenye mikono yake.
Hey. Madeje kama ulichosema kweli kugard bado kumekuwa tofauti sana.
Naam. Lakini moja kati ya weakness ambayo naiona kwa Paul Kamata, amekuwa anarusha ngumi nyingi lakini amekuwa hailengi target. Kwa hiyo kama akituliza akili yake akaanza kupangilia punches zake sawa sawa, nadhani hii ni fight ambayo kuna uwezekano hiyo knockout ambayo umezungumza tutaishuhudia.
Mimi nilisema tu hatumalizi, sijasema knockout.
Na vile Kamata inabidi apige, yani Kamata naye kwa sababu Madeje kashajua Kamata anapiga sana light, kwa hiyo kwa makini light.
Nilisema hatumalizi.
Kwa hiyo Kamata inabidi kidogo ajaribu kuongopa.
Yeah.
Sio muda afanyie ile light ya namna hiyo.
Aida pale pale ambapo tulizungumzia Kamata ubora wake huko katika mkono wake wa kulia, na Madeje anaonekana kuruhusu kile kile ambacho nilikuwa nadhani atakuwa amekifanyia kazi.
Naam.
Nilikuwa nadhani anaruhusu.
Wow.
Madeje yuko mbwende mbwende, anainuka bado bado bado. Madeje anasema atapigana.
Bado yuko fit.
Sekunde 41 ataweza kuzidumu. Madeje anainuka, Paul Kamata anakwenda, anatisha, anapeleka kulia, Madeje anapita, anageuka, anaacha mgongo, Paul Kamata anapeleka ngumi, Madeje anarudi. Sekunde zinazidi kukatika, 29 zinashuka, Paul Kamata anapeleka ngumi nyingine ya kichwa, Madeje ameweka gadi nzuri, bado amerudi. Ameweza kugain Madeje. Paul Kamata anasukuma ngumi nyingine, Madeje anaweka gadi yake, na Paul Kamata anaenda akiwa hajajikinga kabisa.
Na Kamata ibidi aweke umakini na vile angepiga target, yani asiingie tu mbele kumaliza.
Umakini.
Inabidi apige target Amalize mchezo, lakini akisema aende hivyo hivyo mechi unaweza kakesha mpaka ikaisha.
Kweli ngumi zinabadilika. Huyu sio Paul Kamata ambaye nilimuona katika raundi takriban 6 dhidi ya Kidunda akiwa anapeleka mashambulizi ya moto moto.
Naam.
Haya, kama vile hataki kumaliza, kama ambavyo nimesema anamaliza.
No, sio kwamba hataki, nafikiri ni yeye mwenyewe tu makini anakosa kwenye punches zake. Ukiangalia amekuwa na output ya punches nyingi, lakini ukihesabu idadi ya punches ambazo zimekuwa landed ni chache sana na kuna uwiano. Kwa hiyo ni kukosa usahihi kwenye utupaji wake wa punches. Kwa hiyo lazima awe makini, atulize akili, aanze kupangilia punches zake, kwa sababu opponent wake tayari haonekani kuwa na defense nzuri. Kwa hiyo kama akiwa na accuracy kwenye punching yake.
Haya, mfalme
Asipa kwa yani amseti tu mwenyewe anaweza kaingia kwenye 18, lakini sema hapa kama hivyo anakuwa yani kashajishindilia kwamba nataka nimalize pambano, inakuwa ndio itakuwa gumu kwake.
na Kamata naona kuna kitu kaambiwa safari hii, hajaingia tu na right, ameanza pia kuchezesha mkono wake wa kushoto. Sijui atadumu kwa muda gani, lakini Madeje anaonekana ameambiwa akae mbali na kulia, lakini Kamata anaona ameanza kuzungusha mkono wake wa kushoto. Madeje anafanya timing yake, Kamata sura yake iko wazi kabisa. Madeje amekuwa akiinama sana.
Kwa sababu anaweza kapiga kwenye kichogo, kwa sababu pia kichogo Kamata. Kwa hiyo awe makini sana. Na Kamata anaweza sometimes akapiga ngumi ya kichogo ikawa pambano limeisha. Na ushakuwa kwenye mwendo kama hata refa hawezi kuona kama kupiga kichogo kwa sababu unakuwa unainama sana.
Azam TV ndani ya Super Dome, maeneo ya Masaki jijini Dar es Salaam, barabara ya Haile Selassie, ikiwa inakuletea moja kwa moja ulioko nyumbani pambano hili ambalo ni ufunguzi wa ukumbi huu wa The Dome, tayari kabisa kwa yoyote ambaye anakuja au anataka kuandaa mapambano ya ngumi. Sehemu ipo wazi kwa shughuli yoyote ile ambayo unataka kuifanya. Hii ndio The Dome. Leo ana ile ngumi Masudi wanaliitaga kota lile.
Hadi light ingemkuta ile Madeje kwanza asingenyanyuka.
Ingemkuta Kamata nadhani
Yaani Kamata kapiga na Madeje kapiga.
Madeje
Unaona kabisa Madeje naona kabisa akili ya mchezo imerudi sasa hivi, yuko kwenye mchezo.
amerudi.
Kwa hiyo anajua kabisa yuko anafanya nini hapo. Kwa akili imemkaa sawa, lakini sometimes kinashangaza kitendo cha kwenda kumwangalia kocha yake kinashangaza, anaangalia maana muangalia kocha hata ile hata mara kwanza imetia madhara kwa sababu anamwangalia kocha hivyo hivyo, anamwangalia kocha, sijui labda anamsikiza kocha nje.
Madeje hapa alitaka kufanya kitu cha ajabu na Madeje amsikiza kocha wakati mpinzani anamfuata.
Yuko kwenye
Haya, Kamata leo hii kwa mara ya kwanza Aidan mkono wake haujakaa kugadi sura yake toka ingie.
Naam. Ni kwa sababu tayari opponent wake haonekani kuwa hatari kwenye punching zake, kwenye punching yake.
Haya ambayo anayafanya kocha wa Madeje yanaweza yakasababisha maafa makubwa sana, kwa sababu anamuita na anaonekana hana uzoefu wa kusikia bila kuangalia.
Naam, na hicho ndicho ambacho ninakiona kwa upande wa Remmy Madeje. Ili akiwa anataka kumsikiliza kocha wake analazimika kumwangalia, kitu ambacho kinamfanya anaondoa ile eye contact na opponent wake ambao ni hatari sana kwa upande wake.
Yaani ukimwangalia
Naam, tunacheza raundi ya 4, sekunde kadhaa zikiwa zimebakia. Kile ambacho amekifanya Paul Kamata kwenye raundi mbili zilizopita hajaweza kukifanya kwenye raundi hii, na Madeje ameonyesha kuinuka tena na kurudi katika eneo lake ambalo alianza nalo, ingawa mbwembwe kidogo zimepungua, dakika zimekatika na ni raundi imekamilika.
Madeje kama yani anamtamanisha Kamata, unaona kabisa bwana ligoma alimalizi. Lakini mtu anaenda ananesa, lakini raundi zinaenda zinakatika hivyo. Lakini nahisi kama si technique, unaweza kusema mtu kama ukimwangalia kwa haraka unaweza kuona Madeje baka akakata upepo akachoka, lakini bado yuko moto na kwa hiyo
Naona kocha amemwambia pale, nikikuita usigeuke, kwa nini?
na hicho kicho
Uzoefu kwenye ulingo kama huu, ndio maana unaweza kuona kila anachoambiwa lazima ageuke, asikilize tena aende akakifanyia kazi. So nadhani hii ni moja kati ya mambo ambayo yanaonyesha kuwa experience kwa upande wa Remmy Madeje sio kubwa kama ambavyo pengine opponent wake Paul Kamata yuko nayo.
Haya, amezidi kukutana nayo Kamata, nimeona mikono imepanda juu kidogo, na sasa ameamua kwamba apige mfululizo ili Madeje asiweze kujipanga au kusukuma kota kota. Zinarudi pale ngumi, lakini gadi nzuri sana Madeje ameiweka. Paul Kamata angalia anapotafuta right yake. Madeje anasukuma ngumi, Paul Kamata ni sehemu moja tunamwona anaiangalia, utafikiri tai ameona Mfugo. Ya, ngumi nzuri ile imeingia. Ngumi nzuri kapigwa Kamata.
Sio mchezo.
Ngumi nzuri, lakini kidevu kinaonekana. Madeje amesogea.
Yaani ukimwangalia Madeje unasema bwana mechi yani anakata tamaa, lakini ni style yake.
Ndio style yake.
Bonge la bondia ambaye unaweza ukawa unamuongopea mtu, unaweza kujua bwana ngoja nikamalize, lakini bado yuko mzima.
Haya. Tatizo ambalo liko kwa Madeje na linamuia vigumu sana mwamuzi ni mara nyingi anageuza kichwa chake, kwa hiyo kisogo kinakutana na ngumi. Sio mara moja wala sio raundi moja jambo hili linatokea.
Naona Kamata anamvizia Madeje na light muda mrefu sana, lakini light anashindwa kuipiga target. Lakini angepiga target pano lingeisha, lakini Madeje naye yuko makini zaidi yani. Kwamba kashajua Kamata kwamba anavizia na light.
Haya, mashabiki wanasema Lemi, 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 Lemi. Mashabiki wa Madeje hao wanashangilia kuona kwamba Madeje ameamka, lakini amekubali left ile na yeye kajibu. Sasa wanapigana
Sio mchezo.
Remmy Madeje dhidi ya Paul Kamata. Remmy Madeje ni huyo mwenye bukta yenye mbwembwe mbwembwe nyingi, lakini
Naona kabisa Kamata ana set light yake, lakini kinasa vizuri.
Kamata ana seti, lakini Kamata yeye sasa ndo anaonekana kuinama kama ilivyo kwa Madeje katika raundi zilizopita.
Ikikaa ikikaa.
Kamata amekuwa sasa yeye anaingia chini.
Yeah, kuna kitu nimegundua kwa upande wa Remmy Madeje. Amekuwa mzito kidogo kugeuka upande wake wa kushoto. Kwa hiyo ningependa kuona Paul Kamata aanze kuitumia kucapitalize hiyo weakness. Anapopiga jab, amove kwenda upande wa kushoto na kupiga right kwenye eneo la tempo kama ambavyo alifanya mara ya kwanza. Inaweza kuwa ni faida kwake kwa sababu tayari nimeona Remmy amekuwa mzito kugeuka kwenye upande huu wake huu wa kushoto.
Naona kuna ngumi za haraka haraka Madeje anaruhusu zinaingia,
Ya
na ile Ibra ulizungumza kuna hatari hawa mabondia kugongana vichwa kwa sababu wamekuwa wakikutana kila saa katika eneo la sura zao.
kweli. Ya, kwa sababu Madeje
Raundi imekwisha, mashabiki wa Madeje
na anapigana, unajua kabisa anaweza kaaba kaacha sasa hivi, lakini round zinazidi kuisha hivyo. Kwa mwisho wa siku tutashangaa Madeje ana score, yani wanapigana mpaka round za zinaisha. Kwa sababu Kamata hajapata target ya kumpiga Madeje light yake.
kwa bora. Nani anamaliza? Raundi ya sita na raundi ya mwisho hii ndio wanapambana mabondia hawa. Nani atafanya nini? Ibra na Aidan wanacheka hapa. Nilisema kwamba tumalizi. Ibra akakaa na comment yake paka hajataka kutoa comment yake.
Mimi mpaka sasa sijatoa comment. Wewe ulisema inaisha round ya ngapi?
Aidan sasa sijui naye ananiambiaje. Aidan vipi? Inaisha?
Yeah, itafika mwisho.
Eh?
Itafika mwisho.
Haya. Paul Kamata ana faida ya kumwangusha mara mbili mpinzani wake mpaka dakika hii. Lakini ukiangalia shape ile ambayo tuliona mara ya mwisho kwa Paul Kamata dhidi ya Kidunda Ibrahim Class, na yule ni tofauti kabisa.
Na tofauti, ya tofauti. Oh. Kateleza.
Ambe uli kwenye kona yako. Madeje nadhani pia miguu yake, footwork yake au stamina ya miguu yake haiko sawa.
Ya, sema nasi ndio style yake. Kwa sababu unaona hata akicheza unaona kabisa na mtu anakaa anadondoka, lakini
Ngumi imeingia nzuri kabisa pale, likafuata na kotakota lingine, lakini kakutana na ngumi Madeje. Ile ngumi ingemkuta Paul Kamata, shughuli ingekuwa ni ndefu.
kwanza mimi namsifu sana Madeje kwamba ni bondia ambaye mvumilivu. Angekuwa bondia mwingine asingevumilia ngumi za Kamata hizo. Kwa sababu
Ngumi ambazo zimeweza kupenya mpaka hivi sasa kutoka kwa Kamata.
lakini Kamata ni mtu bondia mwenye nguvu sana. Katumia nguvu sana na Kamata na Madeje kutana na ngumi nyingi, lakini mpaka sasa hivi unaona mtu bado kadumu kwenye ulingo. Kweli huyu ni bondia. Hata kama ni marekebisho madogo akirudi, nahisi makocha watamrekebisha vizuri na akija sasa fight nyingine atakuja akabadilika, yani kitofauti na fight aliyocheza hii.
Nadhani kama kutakuwa kuna wasaa akiongea na Ramadhani Ngoda mabondia tutasikia ni nini, lakini kama mna wasaa Madeje kupitia Azam TV wakati wa vitasa marudio awakutana na Aidan pamoja na Gilbert Johannes nje ya ulingo, ataweza kutueleza ni nini ambacho kimejiri. Lakini sekunde zikiwa zinakatika, Paul Kamata anaonyesha kiburi sasa kwamba ameshapata kipato, anaendelea kusukuma ngumi, lakini kuna ngumi ambazo zinaingia na ameanza vituko vyake Paul Kamata.
Yeah,
Mtaji aliyokuwa nao Unampa uhakika wa kushinda hii ngumi.
Na inabidi Madeje sasa awe makini sana raundi za mwisho, dakika za mwisho hizi, kwa sababu Kamata anakuwa kama analegeza mwili, lakini sometimes anakuwa anacheza na akili ya Madeje. Kwa hiyo Madeje yani awe makini asiingie kwa pupa, anaweza kukutana na light ndio biashara ikaisha. Hapo raundi zilizobaki za mwisho inabidi awe atengeneze umakini zaidi tofauti na raundi zilizokuwa za mwanzo.
Na umeona Paul Kamata anafanya counter punch sana. Kila ambapo Madeje anakuja baada ya mkumbatio, akimfuata kuna ngumi inatoka haraka sana kutoka kwenye mkono wake. Paul Kamata akiwa na mtaji wake, zamu yake yeye sasa kutengeneza kiduara.
Raundi imeisha.
Pambano malizika raundi ya sita. Raundi ya sita pambano imalizika Ibrahim Class.
Naam.
Na wakati mabondia hawa tukiwa tunasubiri kusikia kutoka kwao, Mudi Pesa kutoka Tanzania atakuwa anajiandaa kupanda ulingoni kupambana na Tope Taiden kutoka Nigeria. Mudi Pesa michezo 12, kashinda 6, kapoteza 2.
Na matokeo ninao tayari kutoka kwa majaji wetu. Judge namba 1 Pendo Njau, yeye ametoa point 58 kwa 54. Judge namba 2 Judge Rajabu Mhamila, yeye ametoa point 60 kwa 52. Judge namba 3 Judge Pembe Ndava, yeye ametoa point 58 kwa 54. Kwa mantiki hiyo, mshindi kwa majaji wote watatu anatokea kona nyekundu, Paul Kamata.
Na Ibra, nadhani kama ilivyotarajiwa, mtaji wa kumdondosha mpinzani mara mbili umeleta matokeo haya.
Nyingi sana anaitwa Kamata.
Na vile vile kwamba naona kabisa kabisa wana Gongo la Mboto.
Taarifa ikufikie tu kwamba ni MP Sports pamoja na Boxing wanakuletea Super Dome Boxing
Kidunda anacheka tu, yani kile ambacho yeye anacheka.
Ya,
kutoka nchini Tanzania.
Hiki ndio alikuwa anafanya, sasa anamwanga.
anamsikiza kocha.
Madeje wakati anapigana yeye anaenda kumsikiliza kocha
Shout nyingi sana kwa Toshi,
Anamsikiza kocha.
wake kama pambano limekwisha.
anaitwa Yusuf Toshi pia yuko hapa ndani.
Na hiyo ilimtokea hata raundi ya kwanza alipopigwa raundi ngumi ile, kwa sababu alikuwa anakumsikiza kocha.
Na
Nimemwona the legend Jeffat Kasema pia
lakini ukiweza kuangalia labda unadhani Kamata kapigana katika level yake leo?
mchambuzi wa muda mrefu.
Kamata akapigana, lakini naona kama yeye hapa.